أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا وسيدنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم، إنك أنت الأعز الأكرم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين، عبرة المتقين، وإلهام ملائكتك المقربين. ومتنا يا ربي على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فسورة البلد. هذه السورة مكية، بمعنى هذه السورة الكريمة، هي سورة takatifu مكية، بمعنى نزلت في مكة المكرمة، وأهدافها نفس أهداف سورة المكية. Na lengo la sura hii ni sambamba na makusudio ya sura zote zilizoshuka Maka, min tathbiti al-aqida wal iman, katika uthibitisho wa aqida na imani, wa tarkizi ala al-imani bihisabi wal jaza, na mtu kujikita katika kuamini kwamba ipo siku atahesabiwa na ipo siku atalipwa. Lakini sura hii vile vile inazungumzia watamyizi na kubainisha baina al-abrar wal fujar. Inabainisha sura hii kati ya watu wema na wale waovu. Ibtadaat suratul karimatu bilqasami bilbaladi alharam, imeanza sura hii tukufu na kiapo bilbaladi alharam, kwa kuwa pia mji mtakatifu, alladhi huwa sakanu nabii alayhi salatu wassalam, ambao ndiyo alikuwa ni makazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo nini? Ta'dhiman li sha'nihi, ili kumtukuza mtume na jambo lake. Kwa hiyo lazima upafagilie kwanza pale anapokaa yule unataka kumsifia. Haiwezekani mtu unamsifia alafu anakaa porini, inanoga? Hainogi. Au sio? Anasifiwa mtu ambaye anakaa tauni. Huwezi kumsifia mtu anayekaa porini, japokuwa anayekaa porini na anayekaa mjini wote sawa tu, kila mtu ni mtumishi kwa mwenzake, kama alivyosema Imam Nawawi radhiyallahu anhu, na mnukuu, tadhkiran lakum annasu linnasi, sio min hadari wa min badawi wa illam yash'uru alkhadamu. Kila mtu yupo kwa ajili ya mtu, uwe unaishi mjini au unaishi porini, wewe hakika ni mtumishi wa illam yash'uru alkhadam, hata kama hujahisi kwamba wewe ni mtumishi, basi elewa wewe ni mtumishi kwa mwenzako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiapia Makkah al-Mukarrama ta'dhiman wa tarfi'an li sha'ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alladhi huwa sakanu linabii sallama ta'dhiman li sha'nihi wa takriman limaqamihi, na kuheshimu ile daraja yake arrafi' ambayo ni ya juu inda rabbil ala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Lakini lengo la pili walafatan liindhali al-kuffar, kuwageuza na kuwapindua makafiri, ila anna idha'i rasuli fil baladi al-amini, kwamba kumfanyia fujo na kumuudhi mtume ndani ya mji huu mtakatifu, anasemaje? Min akbaril kabair, ni katika mambo mabaya mno inda Allah subhanahu wa ta'ala, bila Mwenyezi Mungu. Mungu anachukia kumuudhi mtu ambaye Yeye kamfagilia na kumsifu ndani ya mji mtakatifu, alafu nyinyi mnakuja mnamuudhi. Basi eleweni kwamba Mwenyezi Mungu hilo analihesabu ni jambo zito na baya, na kuna jazaa amekuwekeni mtakapokutana naye. Hii ndio surati Balad yaliyomo ndani kiufupi tu, lakini anasema la uqsimu bihadha albalad, la uqsim bihadha albalad. Wewe mtoto niletee hiyo Tafsirul Kabir mujalladi wa 8, kuna kitu anakiangalia. La uqsim bihadha albalad, ukiangalia la katika kanuni za lugha, kwani Qur'ani ikoje? La tanqasimu qismaini, au sio? Kuna la nafia na la ya nahai. Sasa hii ni la gani? La uqsimu, kwa maana si yapi, au sio? Au la uqsimu, usiape. Aliposema la uqsimu bihadha albalad, hiyo la ni harfu zaida, sio la ya nafi wala sio la ya nahi. Japokuwa baadhi nahawiyina yaquluna anna hadhihi la linahyi, la linafi, wanasema la huna laisa zaida, kwa maana kuna migawanyiko miwili. Kuna grupu linasema la hiyo ni ya zaida, lakini kuna kundi linasema hiyo la ni ya nafi. Hawa wanaosema la ya nafi wanasema inna la laisa zaida bal jia hina linafi alqasami, imekuja hapa kukanusha kiapo. Kwa hiyo kama itakuwa imekuja kukanusha kiapo au kama itakuwa imekuja lizaid, lakini qaulun mu'tamad inda almufassirin la hina lizaid litakid, kwa sababu alqasam huwa ta'kid. Kwa hiyo at-tawkidu fawqa at-ta'kid. Mwenyezi Mungu kasisitiza juu ya msisitizo. Ile kuapa peke yake ilitosha kuwa ni taukidi, akaona itosha kakatamiza na la, kwa maana intabih ayuha almustami'una bima naqulu, intabih ayuha almustami'una bima naqulu, zindukeni enyi wenye kusikiliza kwa haya ninayotaka kusema. Uqsimu bihadha albalad. Kwa hiyo kama la maqama alfi'l amri, intabih, zinduka, bima naqulu, kwa haya tunayoyasema. Tunasema yapi? Uqsimu bihadha albalad.
Ni harfu zaida, kuna wengine wanasema harfu nafsi. Kwa nini hivi? Sababu yao
Wanaosema zaidi au wamezingatia kwamba ni harfu zaid, kwa maana hata ukiondoa ibara inatulia uqsimu bihadha albalad, au sio? Wanaosema nafi, nadhani hiyo maarufu lana, wamerudi katika nini grammar ile. Anaposema kwamba ya nafi, si kama labda anakataa, la uqsim bihadha albalad, si wapi mji huu. Umeona? Litakidi, kwa maana huyu anayesema nafi anarudi kwenye msisitizo tu, la uqsim bihadha albalad, si wapi mimi mji huu. Umeona bana ninavyokuja hivi? La uqsim bihadha albalad, si wapi mji huu, sio huu mji tu, wa anta hilun bihadha albalad, na wala vile vile sikuwapi wewe ambaye ni hilun, ambaye utakayeshuka na kuishi katika mji huu. Alafu ukienda huko mbele kabisa Manzese huko kaja kaika jabul qasami, laqad khalaqna al-insana, kasemaje, fi kabad, ndio jabul qasami, kaitupa huko kama uchu vile, piga pasi kule kama sako.
hii kabla.
Kwa umeelewa hapo eh? An-nafi bi maana litakid, wal qasami litakid, wazaida litakid. Kwa mimi naona la mushahata fi istilahi al-kalami baada fahmi al-maana, isipokuwa tu walikuwa kila mtu anaonyesha ujuzi wake. Huyu aliyosema ya nafi, lakini akiwa na maana taakid, maana hata ile tafsiri yako unataka kutoka nafi usitoe kama ile nafi al-mahd, Yani kuonyesha kwamba mkanusho, ule mkanusho wa kusisitiza. Sikwambii uje. Kwa maana ndo nini? Uje. Kwa maana ukikosa kuja vingi vitakupita. Sasa bwana mimi sikwambii uje hapa, wewe tena kesho ji au uje. Kumzaka alikuwa anakusisitiza usikose kuja. Waman asdaqu minallahi haditha. Waman asdaqu minallahi qila. Tu kwenye la uqsimu Jesogea badozi. Kwa hiyo la uqsim bihadha albalad, hadha qasamun aqsama subhanahu wa ta'ala bibaladi alharami Makkah allati sharrafaha Allahu ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauapia mji wa Maka ambaye sharafahu Allahu, ay sharafaha Allahu Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameutukuza mji huu kwa sababu gani? Bil baiti latiqi, kwa sababu ya ile nyumba kongwe iliyo pale. Yani respect ya Maka ni Kaaba tu, hamna kingine ujue. Biduni al-Kaaba la fi, hamna kitu. Respect ya Maka, Baitul Atiq, ndio heshima Maka. Wenyewe wanacheza mziki tu, wamevaa na mahegari na makazu, wanakatakata viuno tu Waarabu. Ana habari wao kaza kula tende na kahawa tu.
Na katika mji wa kishenzi ule.
Yani hawa wamepata hadhi kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia, nikushakwambia siku nyingi, angalieni watu walioacha athari duniani ni Waajemi. Kimuna Bukhari, kimuna Muslim, Tirmidhi, kina Zamakhshari, kina Tantawi hao, kina nani hawa, kina Muhammad ibn Sirina, au kina nani hawa. Yani karibia watu wengi ambao wameacha athari duniani utakuta ni Waajemi, sio Waarabu. Labda kama Waarabu ndio wanakuja sasa kina Uthaymeen ya wanazuni wapi kina Uthaymeen, na wanakopi na kupaste huko, watu washasema tayari. Utamkuta Uthaymeen anasherehesha 40 an-Nawawi, Imam Nawawi Mwarabu, sio Mwarabu. Wanasherehesha vitu ambavyo tayari watu washasema, au ndio Waarabu sasa. Wana ile kwamba sisi si mtume kashuka kwetu, sisi tunajua tu, yani sisi elimu yani hapa ndio mwake. Wanakuja mwapiga bao. Sisi kwambieni kwamba kiliwekwa kijarida kwenye Kaaba kikaandikwa la yufti nasa fi hadha almadina illa Ata ibn Abi Rabah. Mufarfar shari, alikuwa na nywele za kipilipili, alwanu saut, mwenye rangi nyeusi, lakini Makkah al-Mukarrama ilimtambua, wanasema la yufti nasa, una ruhusa ya kufutu masala kwa watu illa Ata ibn Abi Rabah. Wakati kipindi hicho Suleiman ibn Abdul Aziz ndio mfalme ambaye ni Mwarabu pure. Mbona pata nafasi hiyo? La lahu wala alayhi. Waajemi ndio wanaacha athari hapa. Ukiona ile misuguano ya kinahau kati ya watu wa Kufa na watu wa Basra, hamna Waarabu mule. Muajemi. Kimcheki Imam Khalili ni Muajemi. Kimcheki Sibawaihi au Saibuya ni Muajemi, sio Mwarabu. Sibawaihi bingwa la nahau duniani, Waarabu wenyewe wanamjua, respect, sio Mwarabu. Wenyewe wamekaa tu, kaza kucheza taarabu tu, kurukaruka. Ulatende barabarani na kahawa basi umalize.
Na ule Ghazali somo Arabu.
Sio Mwarabu. Imam Ghazali sio Mwarabu, tena mujaddidi.
Katika namba moja katika fani ya nahwu ndio Sibai.
Tayib, na Imam Khalili, watu wawili hao wakikaa na mume wangu kama Yanga na Simba. Kitoa hiki ndo anatoa hiki, kitoa hiki anatoa hiki. Ana kitabu chake kinaitwa Al-Kitab.
Yake na nguvu sana.
Al-Kitab kwa alif na lam. Ukiona kitabu kimeandikwa Al-Kitabu, je cha Sibawaihi cha nahwu hicho. Kina majaladi kama majaladi 9 hivi. Al-Kitabu cha Sibawaihi. Alafu anakuja kina Uthaymeen, wanasema sisi hatutaki majazi. Lakini baadaye anakwenda anakuja naye hiyo majazi, anakuja naizungumzia hiyo. Anikataa kwa anakuja naizungumzia, wewe wapi bwana wewe? Wewe nini bwana?
Uthaymeen
Ukisoma katika kitabu chake cha Sharhu al-Waraqati ambacho kimeandikwa na Imamu Nawawi, kimeandikwa na huyu nani Imamu Shafi'i, sio Mwarabu, yeye kaja kasherehesha, kikaitwa Sharhu al-Waraqati Anjumu Zahirat fi Sharhu al-Waraqati. Mule anakataa majazi. Anakataa majazi. Lakini tukirudi katika usul fiqh, al-usul min ilmi al-usuli, ambacho kaandika yeye vile vile, anaikubali majazi. Unamuonaje mtu huyu?
ndio mataalimu.
Uthaymeen. Ndio kama taalimu. Mwanzo kwa alikataa. Msi Msijifundishe elimu ya tiba, elimu ya nujumu, lakini mwishoni anafunga kitabu anakubali. Mwandishi mmoja wa taalimu mwanzoni pale kakataza watu wasisome ilmu nujumi, lakini mwishoni anaifagia kwamba ilmu nujumi ni ilmu yenye manufaa.
Mwishoni
La uqsimu bihadha albalad, akasema wa anta hillun bihadha albaladi, ay wa anta ya Muhammad sakin wa muqimu bi Makkah, na nakuapia we Muhammad, wa anta, na we Muhammad, hillun, hillun, sawa, utaingia bihadha albalad, bimaana fi hadha albalad, ba kwa maana ya fi. Wa anta ya Muhammad hillun, kwa maana satadkhulu bihadha albalad, fi hadha albalad, utakuja kuingia katika mji huu. Imamu Zamakhshari, sio Mwarabu huyu, anasema ibara hii wa anta hillun bihadha albalad ni jumlatu i'tiradhiya la mahalla min al-i'rabi. Man huwa Zamakhshari. Kwa nini huku si ushasema la uqsimu bihadha albalad? Turudi nyuma, watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin, man huwa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa yupo tayari pale. Kwa aliposema uqsim bihadha albalad, kwa maana anamuapia, anauapia mji na yule aliyopo katika mji ule ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wa anta hillun bihadha albalad ilikuwa na haja gani wakati ulishamtaja huku? Mmeelewa si hapo? Sasa hii inakuwa ni jumla itiradhia, a itakuwa ni dhikrul khas badal am, au sio? Dhikrul khas badal am. Alishamtaja kule la uqsim bihadha albalad, Muhammad fihi. Muhammad hapo yupo, Muhammad hawa yupo hapo, kwa sababu kauapia mji na yule aliyopo katika mji, Muhammad hapo yupo. Akasema wa anta hillun bihadha albalad, hii ni atfu khas lil am, atfu khas lil am. Anamtaja tena mara pili peke yake baada ya kuwa alishamtaja katika kauli ya jumla kule. Alitaja mji na akamtaja yeye humo ndani, lakini hiyo utaliona uli nuha wa uli absar, wenye akili salama na wenye macho yenye kuona, ndio utaona habari hizi. Uliona mukadima huko aliposema kuyapia mji wa Maka ta'dhiman li sha'nihi, lengo ni kumtukuza jambo lile la mtume na kumtukuza mtume mwenyewe kwenye mukadima huko. Sasa kuja kutaja tena peke yake baada ya kuwa alishamtaja ndani ya mji, ta'dhiman lahu au ta'dhima sha'nihi au ta'dhiman sha'nahu. Si masdari hiyo, masdari hiyo. Tanazzalu almalaika waruhu fiha. Kwa hiyo Zamakhshari anasema hiyo wa anta hillun bihadha albalad, na wewe Muhammad utaingia bihadha albalad, bimaana fi hadha albalad, hiyo kwa maana fi, utaingia katika mji huu. Jumlatu i'tiradhia ambayo ni la mahalla min al-i'rab, kwa ile i'rabu al-jumali. La uqsim bihadha albalad, sawa, wa walidin wa ma walad.
Qasim bihadha albalad
Kama utaifanya hiyo la ni ya zaida, lakini unajua utakuwa umepunguza baadhi ya vitu. Zindukeni, uqsim bihadha albalad, na apa kwa mji huu. Hiyo ndio tafsiri yake. Au zinduka, uqsim bihadha albalad, na apa kwa mji huu. Au la uqsim bihadha albalad, si wapi mji huu. Sababu ile ule mkanusho wa kusisitiza, si wapi mji huu, si wapi mji huu. Wa anta hillun bihadha albalad, na we Muhammad utaingia katika mji huu ambao si wapi kimasiala. Niko serious kabisa.
inakuwa taukidi, yani msisitizo kabisa.
Niko serious kwako wewe.
sasa
Asa inna sa'yakum la shatta. Sasa utashangaa nini?
ndio nakataa.
Hii si kwako wewe.
Kuna hapo hadha balad al-amin.
Nimekwambia hivi an-nafyu litaakidi, kwa maana itakuja kuna nafi ile tunacheki ile voice yako unavyoitoa. Si wapi mji huu, hiyo nafi litakidi.
Hii Qur'ani baba. Unafikia deda hili. Sio deda hili. Ya deda hii au unajua sindimba eh? Sio sindimba hii. Hii Qur'ani baba. Liuli nuhu, watu tunatoka nywele kichwani kama siara.
Kama nywele zitoke.
Zitatoka kama kweli utazama unavyotaka kuzama, lazima nywele zingoke.
Nitazama tu kwa sababu tunafundishwa na mwalimu bingwa.
Sawa? Kama mimi bingwa, ila mimi sijui kama mimi bingwa. Kama unajua bingwa sawa. Lakini mimi jina wa kawaida tu.
Ya kawaida. Mbona utavaa kuta sibawaizi.
Nani tena?
Watu.
Kina nani? Twendegeni bwana we. Ah. Ndio eh? Wa anta hillun bihadha albalad. Aliposema la ukusimu, ili neno la ukusimu, Bashiruddin Mahmud Ahmad, mzee wa tafsiri kabir. Huyu mzee anasema kwamba, anasema laqad takarrara qawluhu ta'ala la uqsimu, kwa hakika takarrara, imejirudia, qauluhu ta'ala la uqsimu fil Qur'ani al-Karimi fi thamaniyati mawadhi. Moja katika sehemu ngapi? 8. Fi surati al-Qiyama, katika surati al-Qiyama imekuja mara hizo mara mbili. La uqsim biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama. Hey, raha tupu wallahi. Alafu akasema tena, imekuja tena la uqsimu fi surati albaladi alladhi bisadadina al'an, au sio? Alladhi bisadadina al'an. Jumla ngapi hizo? Tatu. Alafu imekuja tena katika surati alwaqi'a, la uqsim bimawaqi'in nujumi wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Alafu imekuja tena katika surati al-Ma'arij, katika surati al-Haqa, fala uqsimu bima tubsirun. Ya ngapi hiyo?
Ya tano.
Ya tano, au sio?
Tano
Alafu ya sita katika surati al-Ma'arij. Lakini vile vile imekuja katika surati Takwir. Surati Takwir, idha shamsu kuwirat, imekuja hapo. Kuna kiapo pale. Na mwisho imekuja katika suratu Inshiqaq. Sasa
ambayo imekuja fala uqsim bi rabbil mashariq wal magharib, Suratul Ma'arij.
sura gani hiyo? Maarij. Alafu katika surati Takwir na katika surati Inshiqaq. Hizo ukizihesabu unapata 8. Tumesema kwamba la ukusimu imekuja ndani ya Qur'an tukufu mara 8 katika sura 8 ambayo imekuja mara moja moja. Lakini katika sura moja imekuja mara mbili ambayo ni suratul Qiyama. Sasa kwa faida, laqad halafa Allahu ta'ala bil makhluqat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviapia viumbe fil Qur'anil Karim bitariqaini, ndani ya Qur'an tukufu kwa kutumia mapito mawili. Hii ndio tafsiri, sio tarjama hii, tafsiri. Fahaithuma aqsama biha biharfi wawi lam yadhkur qablaha la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavoapa kwa kutumia harfu al-qasam ambayo ni wau, huikuti la, lakini anavoviapia nini? Makhluqati. Sababu Mwenyezi Mungu akiapia viumbe wanatumia wau al-qasami, was-samai wat-tariq was-samai dhati al-buruj. Sasa anavoapa Mwenyezi Mungu kutumia wau wakati anaviapia viumbe huwachomeki la. Tafuta msafu mzima, isipokuwa kuna sehemu hiyo moja tu imekuja wau al-qasami akakandamiza na la. Ukiangalia pale anajiapia mwenyewe, api kiumbe. Katika surati Nisa aya ya 65 inasemaje? La.
La warabbika.
Muone hapo unakuta wau, unakuta imeungana na la ya nafi, kama vile la ukusimu. Sasa hapo imekuja hivyo la ikaja ikaungana na wau, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajiapia mwenyewe, wala warabbika. Anasemaje?
Yu'minun.
La yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Kwa chukua faida hiyo. Kuna maneno mengi ya kusema hapa kwa sababu muda mdogo huu. Yani ilifaa tutafute siku tuje kusoma somo hili tu. Kwa nini Mwenyezi Mungu anavoviapia viumbe anatumia wau, Lakini Mwenyezi Mungu akiwa haapii kiumbe anachomeka la alafu na neno uqsimu. Lakini akiwa anaapia viumbe hawezi kusema uqsimu bil buruji, hawezi kusema hivyo. Anasema wasamai dhati buruji wal-laili idha yaghsha wadhuha wal-laili idha saja wal-fajr wa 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 ila akhiri. Lakini kuna sehemu moja tu ambayo imekuja wau iliyoungana na la, lakini ukiangalia kiundani zaidi hapo Mwenyezi Mungu anajiapia mwenyewe, fala warabbika la yu'minuna bika, si ndio? Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, hawatokuamini mpaka wakufanya hakim, waamue katika yale waliokosana kati yao, alafu kishamua wala yajidu alaihim haraja, wala hataona tabu, wayusallimu taslima. Kama hivyo eh? Sasa watakuwa baridi, yani watafurahi utakavyohukumu. Mchezo na Qur'ani nakaa juu juu tu, shamsi wazuhaha wal qamari iza talaha talaha. Hivi bwana, Qur'ani inasomwa hivi, lazima ufanye research na Qur'an tukufu.
Hivi umeshinda ukatembea sana.
Hiyo bali nyingine hii, huu msitu. Huu msitu. Ndio maana kwamba nitakusomesheni Qur'ani alafu nitakuja nitasomesha kifalsafa kama maisha yataendelea. Idha kana umru baqi wal hayatu mamduda wal fursatu mawjuda. Umeelewa eh? Kwa hiyo neno uqsimu limekuja 8 maratin. Wa walidin wa ma walad, wa walidin, na namwapia mzazi, bimaana nan Adam alayhi salam wa dhurriyyatihi as-salihin. Qala dhalika Mujahid, namwapia Adam wa dhurriyyatihi aliposema wa walidin wa ma walad, namwapia mzazi na mtoto wake, namwapia mzazi na kile alichokizaa. Sasa alichokizaa si mtu au sio? Kwa nini kasema wama si wa waladi au sio? Hiyo ma sina ina si ismu usuli hiyo au sio? Kwa maana hiyo waladi si ndio ma na kile ambacho alichokizaa au sio? Sasa hapo Mungu amezingatia ile biitibari makana hinama kana nutfa, yeye amezingatia pale, sawa? Sababu nutfa ni ma, lakini nakuja ma kwa maana ya man biitibari ma sayakunu, ikiwa ma biitibari ma kana, sawa? Tukifanya ma kwa maana ya man biitibari ma sayakunu, atakavyojukua yule mwanadamu baadaye, sababu kishakuwa tayari binadamu. Kwa hivyo Mungu alizingatia nutfa wa walidin wa ma walad, na kile atakachokizaa. Hakuwa na haja kuweka mani, sababu yeye amezingatia ni mani tu. Sasa mani avute mani una faida gani? Mani si ma tu. Sasa man hadha, tazama hadha almani. Unaona? Kwa Mungu azingatia pale biitibari makana. Kwa hiyo ukatazwi kuifanya ma kwa maana ya man, uko na target na kujificha wapi? Biitibari ma sayakunu. Kwa hiyo hapo hamna tabu. Ukisema ma kwa maana ya man okay, ukisema ma kwa maana ya ma sawa. Ikiwa ma itakuwa nutfa, ikiwa man bi maana tayari kishakuwa mtu. Sasa angechomeka man, angesema wa walidin wa man walada, angekuwa kajifunga ile asli mwanadamu asingeigusa, angekuwa kazungumzia tayari kashazaliwa au yupo katika tumbo la mamake tayari anapumua. Sasa Mungu hakutaka hapo. Mungu alikuwa anataka akuzungumze wewe min awwalil amri, min sadril amri, pale ulipoingia tu Mungu anakuzungumza pale pale, wa walidin wa ma walad. Umeelewa maweko yavokaa eh? Na hiyo neno wa walidin wa ma walad. Sasa la uqsim bihadhal baladi, sawa eh? Akasema wa walidin wa ma walada walad. Sasa ile neno wa walidi majruru ila usio, hiyo ni maatufu ala albaladi, katufia kule. Wal ma'tufu al majruri majruru, ndio maana ikaja wa walidin, katufia huko uqsim bihadha albalad, maana uqsim biwalidin wa ma walada. Umeelewa hapo? Ahawe baba Mungu akoseagi. Akasema wa walidin, wataka kidhama hapo eh. Kumbe wao sio istinafi, hiyo wao ni atfi.
Huyo walidi mwenyewe naye si anaye baba yake. Kwa hapa anazungumziwa Allahu akbar. Tunarudi kule kule. Kuna mzozo hoi ulijitokeza. Je, Adamu ni mtu wa kwanza? Je, Adamu ni mtu wa kwanza? Mada moja pana kabisa watalizungumza hiyo. Sasa ikiwa Adam ni mtu wa kwanza, mzozo huo, ikiwa Adam ni mtu wa kwanza, Mungu anasema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nimeweka katika ardhi kiongozi. Hivyo kuna kiongozi bila kuongozwa? Ili uitwe kiongozi, si lazima wewe unayeongoza? Uwezi ukapika tukakuta kiongozi unamuongoza nani? Sema peleozi, inni ja'ilun fil ardi khalifatan, mimi nimeweka duniani kiongozi. Kwa maana wapo watu tayari walikuwa wanaishi, isipokuwa walikuwa hawana ustaarabu. Mwenyezi Mungu akawaletea mtu aongoze katika ustaarabu, akaitwa khalifa. Mbali sana huko mzozo huo. Sasa hapa Sheikh kauliza hiyo tanwini ya nini? Na tukiuliza lugha ni tanwini iwazi baada hadfi almudhaf ilayhi wa walidihi, na mzazi wake wa mawalada, na yeye alichokizaa, wote nawapia. Kwa maana namwapia baba yako na mtoto wako, kwa maana namwapia baba, mtoto na mjukuu. Hiyo mawalada si mjukuu huyu. Tanwini Qur'ani ya hivi. Mimi kama Onyango nusu mtu nusu chuma. Mimi kama Onyango nusu mtu nusu chuma. Na mimi siku nakwambia mimi Mwenyezi Mungu bwana kaninyima utajiri tu. Lakini mimi Mungu kanipa akili nyingi. Hadi mwenyewe najijua kwamba mimi nina akili. Sasa mbona swali uliza hapa? Angalia tulipotokomea huko. Yetu tushenda kufukua makaburi mapya. Bado mabichi ndio kama hizi kwa jana. Wa walidin wa ma walad. Hapo hapo kwenye tanwini hapo. Wewe. Tanwini gani? Inakuja nini hapo? Jawabul qasam, au sio? Laqad ndio ya jana. Hakusema laqad. Wakasema lengo nini? Litulil kalami. Leo Mungu akuona kwamba hapa kuna tulil kalami, akakuchomekea lamu ya kasami, ambayo jana ndio ilibidi kule ikae laqad aflaha man zakkaha, hakuiweka. Huyu ndio Mungu. Kwanza fasahatul kalami, kufanya maneno ya matamu. Jana angekuwekea kule laqadi, alafu kesho yako unakuja kuikuta tena laqadi, ungeona kinyaa. Kwa jana akakuachia pale, leo akaja akakuwekea hapa laqad khalaqnal insana fi kabadi. Laqad khalaqnal insana, kwa hakika tumemuumba mwanadamu fi kabadi. Ameabidi kwa kad, kwa madhi iliyoungana na kadi. Yani hivi ndivyo ilivyo, utake ustake, wewe utakula kwa shida tu, hakuna kazi rahisi. Jamaa maisha yake, jamaa maisha yake safi tu, si rais wa nchi, rais wa nchi Mangana vozeeka alikuwa vile vile wakati yuko makamu wa rais, na sasa hivi rais ndio alikuwa vile, macho mpaka ishaanza kushuka haya majukumu. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, hata yeye anaingia sababu imekuja al-insan ajnasa istighraq al-jinsi, mpaka yeye anaingia hapa sasa hivi macho yameanza kumshuka hivi, majukumu. Akisikiza huko watu wanamvuta, huko watu wanamvuta, huko watu wanamvuta, hana hata muda kuongea na watoto wake. Ndio kanuni ya Mwenyezi Mungu, laqad khalaqna al-insana fi kabadi, kwa hakika tumemuumba mwanadamu aishi akiwa mwenye kufanya juhudi, yani usilalelale. Tumemuumba mwanadamu fi kabadi, aishi akiwa ni mwenye kufanya juhudi. Kama kusoma usome kweli, kama kutafuta hela utahenyeka kuipata hiyo hela kwa tabu.
Kwa tabu.
Jaru na majururu hiyo fi mahali nasbin ala alhali, yujara majururu hiyo fi mahali nasbin ala alhali. Sahibu alhali man? Alinsan, ndio sahibu alhali marfu. Laqad khalaqna ajnasa alinsani, tumeumba jinsia ya mwanadamu toka yupo janin, fi kabat, katika tabu tu. Unazaliwa unakunywa maji machafu ya mama yako, fi kabat. Unakuja hapa madaktari wanakutia bomba kwanza kukunyonya kwanza, kukutwale maji machafu, bila hivyo unaweza ukafa, fi kabat. Mama yako akikosa kwa kufunika vizuri, ukipigwa na baridi unapata limonia, unakuwa mwili mtoto mchanga mwili unakuwa njano, ilibidi arudishwe kwenye mashine kurudisha rangi yake, fi kabat. Maisha yako yatakuwa hivyo hivyo, hata ukikua utakwenda mbio tu. Nenda Kongowe asubuhi ni watu wanapotoka jasho kugombea madaladala, wanaenda wapi?
Fi kabati. Mtu unahenya kwa kuna 2500 nauli 600. Fimbao na 1900. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema falyanzuril insan ma qaddamat lighad. Unasubiri ya kiyama fi kabati. Wewe baadaye utataka uende Kariakoo. Umejiandaaje safari ya Kariakoo? Asubuhi uende, jioni urudi. Na urudi na mchele, mpunga mzuri. Umejiandaaje? Angalia kesho yako itakuwaje. Unazungumza habari ya kiyama. Kiyama. Kiyama wakati hapo bado hujapita, unazungumza habari ya kiyama. Umeshakuwa miaka 80 uishi duniani. Hapo miaka 80 unaniangaliaje? Unapiga habari ya kiyama. Fi falyanzur insan ma qaddamat lighad. Ushafanya aya kuombea michango msikitini. Ndio maana yake. Mimi naona leo tulale hapa eh. Tulale hapa. Sababu shua ndefu kidogo. Kesho tutakuja kuangalia aya inayofuata. Ama alaina ila balagh mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala minkum.